Give me this opportunity to talk. Mr. Speaker, mimi tunasema ni hivi, ni uchungu sana Mr. Speaker. Sasa tunaongea kama wazazi na tuna feel vibaya sana kama wazazi. Ukiona vijana wadogo ndio wanakufa na wazee wamebaki kwa hii dunia. Wazee wanabaki kwa hii dunia wakufi. Wa vijana ndio wanakufa. Mimi nashangaa sana. Na kitu ya uchungu kabisa Mr. Speaker. Ukiona kijana mdogo mtu hajazaa ameenda tu hivyo, hakuna kitu ameacha naye mama yake, hata kujenga hajajenga, ameenda hivyo. Ameacha mama yake, ameacha baba yake, ameacha girlfriend yake. Na huyu mtu baba yake ako na 60 years, mama yake ako na 65 years. Kuna wengine tuko naye hapa Kenya wametusumbua ya kutosha. Hao watu ndio wanafaa waende, sikudanganyi. Na kama sasa hivi vijana wadogo wadogo ndio wanafaa wazae, ikifika 2047 ndio wakuwe na wajukuu, nao ndio watu wanakata hapa. Na to make it worse, wanakata tu wale watu wamesoma. It means for the next 20 years hakuna daktari atakuwa hapa Kenya. Watu watagonjeka, upelekwe TZ, kama huwezi, hauna fare ya kwenda huko, ngoja kifo kwa mlango yako. Mimi nashangaa sana Mr. Speaker na community yangu. Luoland. Jaluo anaweza kuja hapa apewe nafasi ya kuongea, anashika microphone na mkono yake mbili, anasema ako kwa serikali ya Ruto. Mr. Speaker, ni kitu uchungu sana. Tuwezi kaa kama kondoo Mr. Speaker, hati mtu akisema left ni left. We uko na akili na uko na macho na kila kitu umepewa vile huyu mtu amepewa. Mbona huyu mtu akishaenda pale anakula kama kondoo, hawezi kutetea. Watu wanakufa, Jaluo anakufa. Saa hii ukienda ule kijana ni mtu wa Siaya. Ameacha bibi yake na watoto wangapi? Wawili. Saa hii nani atalipia watoto wake school fee? Watoto wanaenda kuhangaika pale, watakuwa chokora. Watoto watakuwa wezi pale, wataiba vitu za watu wa Siaya. Na tuwezi ona. Alafu ukikuja hapa, wewe bado unapanua mdomo unataka mimi Mr. Speaker, kama kuna mtu anaweza afanye aseme juu chini, aseme Ruto ni mbaya, ni kabila yangu Mr. Speaker. Sikudanganyi. Saa hii wanasema kwa serikali hati walipewa vitu zingine sasa chache chache. Wanatusaidia na nini Mr. Speaker? Hata mwanaume wewe unatambulia tu kwa nyumba yako kama unarudi na kitu jioni. Kama watu wataenda kwa choo na jina yako, lakini wakienda kwa choo na jina ya jirani, huyu mwanamke hatakutambua. Mbona tunatambua hii serikali na kuna kitu wanatupea? Wanaua watoto. Mr. Speaker, ni uchungu sana ukipata kama kijana mdogo anaweza uawa apelekwe City Mortuary. Hadi last year December on 18 mpaka juzi ndio wanapata body pale. Na ule mtu wana wangapi wameshaenda mortuary hapa? Pale ukienda lazima details na wanaweka record ni kama class.
Kabisa.
Wanachukua record za maiti pale na tena wanaangalia pale, hakuna mtu anapotea. Umeshaona maiti akipotea kwa mko mortuary? Nani ameshapata mtu maiti akipotea? Na pale I'm telling you the truth. Huwezi kubali uende kulala pale or else hata mlevi hawezi lala ndani ya mortuary.
Summarize.
Hawezi.
Summarize.
Ni uchungu sana Mr. Speaker.
Summarize.
Mtu anapoteza mtoto yake, alienda huko mara mingi sana. Mimi ningekuwa Mr. President sasa ningekuwa Ruto. Mr. Speaker, ule jamaa anafanya kazi mortuary huko angewekwa ndani. Kwa Kijaluo ni Onyango Toyo. Angewekwa ndani huyo Onyango Toyo huyu.
Summarize, songa songa. Your time is over.
Mr. Speaker, nikimaliza nasema hivi. Mr. Speaker, bado ni warning kwa wale wanatoka Nyanza.
Summarize.
Hao watu ndio wanasema tupee Mr. Ruto nafasi ya kufanya kazi. Mr. Speaker, niko na example moja tu.
Samaliza.
Mandugu zangu, nikimalizia nasema hivi.
Songa songa, 15 seconds.
Mtu akioa, saa hii umeoa, umeoa leo hii. Unaanza kutafuta mtoto next year ama unaanza na hapo hapo? Hapo hapo huyo mama anakula unamweka kwa kitanda. Unaanza kutafuta mtoto ama ni aje? Mbona Ruto alibeba Biblia na wale wanasema tumpe time?
Sasa, thank you.